Wa birrul walidain, na kuwafanyia wema wazazi wawili, min ahabbil a'mali ila Allah, ni miongoni mwa amali ambazo zinapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula. Wa afdaliha ba'da salah, na ndiyo amali bora baada ya sala. Suila nabiyu sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na sahaba wake, ayul a'mali ahabu ila Allah ya Rasul Allah, ni ipi amali ambayo ni bora na inapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula? Qala, akasema Mtume, as-salatu ala waqtiha, ni pindi unapoitekeleza ibada ya swala kwa wakati wake. Na hapa ndio tunafeli wengi sana, badala kutekeleza ibada ya swala katika wakati aliyotupangia Allah, leo sisi ndio tunampangia wakati Allah wa kuitekeleza ibada yake. Labda nikwambie kitu ndugu yangu, unapoamua kuitekeleza ibada ya sala kwa wakati wake, unamfurahisha Allah na ufahamu ya kwamba haumzidishii Allah kwenye ufalme wake chochote wakati unaitekeleza ibada ipasavyo. Na wakati ukiamua kuiacha swala kuiswali kwa wakati wake, fahamu humpunguzii Allah chochote katika ufalme wake. Shida ni mimi na wewe ambao tunampangia Allah wakati kwenye ibada ya nini? Ya sala. Qala thumma ayu, akasema huyu sahaba, kisha ni amali gani ambayo inapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula? Qala birrul walidain, akasema baada ya swala hiyo ni amali ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Qala thumma ayu, akasema kisha ni amali gani nyingine? Qala, akasema Mtume, aljihadu fi sabilillah, ni kupigana jihadi katika njia ya Allah jalla fi ula. Rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 2782. Muslim kaipokea kwa nambari 85. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwenye kitabu hicho, ni hadithi nambari 1.